Fupi kabla ya kuanza kwa kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu, ambapo amesema hakuna haja ya kuendeleza malumbano ya gesi kwa sababu hayana tija kwa taifa.
Vurugu, uvunjifu wa amani hauna kitu kitakachotusaidia kama taifa, na tunajua mifano mingi, haitatusaidia kabisa. Nawaomba Watanzania wote na nawasihi sana watu wa Mtwara, maelezo niliyoyatoa ni thabiti, ni ya kweli, mpango ule ndivyo ulivyo, miradi ile ni kweli itakuwepo pale, kwa sababu hakuna atakayeweza kwenda kuwekeza kiwanda cha mbolea nje ya eneo ambalo gesi inatoka, kwa sababu kiuchumi haitakuwa na tija.
Aidha amesema kutokana na malumbano hayo tayari makampuni kadhaa yameanza kurudi nyuma katika kuwekeza Mtwara, na hivyo amesema lazima utaifa uwekwe mbele katika jambo hilo.
Matukio ya juzi tu tayari baadhi ya makampuni yamesitisha baadhi ya jitihada zao za kutaka kuwekeza pale. Wengine wametupa ngoja tusubiri miezi mitatu, wengine wamesema tutangoja mpaka hali itulie. Tumejitahidi kuhakikisha kwamba mambo ni shwari na yatakwenda vizuri. Makampuni yanayosindika, yanayotafuta gesi kule ndani, hasa kwenye kina kirefu, na yenyewe yameshtuka baada ya matukio haya. Sasa hii inaanza na sisi kutupa hofu, kwa sababu jirani zetu Msumbiji wana huduma wanaweza kuzitoa kutumia bandari yao, na sisi tulishakubali kuja kutumia bandari ya Mtwara kwa shughuli zao zote.
Baada ya taarifa hiyo, kilifika kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu, ambapo kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe alitaka kauli ya serikali kuhusu kuletwa bungeni mikataba yote ya gesi ili iwe wazi kwa wabunge, ambapo Mheshimiwa Pinda amesema.
Mimi sidhani kama mikataba ile ina mambo ambayo ni ajabu ya siri kubwa sana ambayo haiwezi kutolewa ufafanuzi, watu wakajua nini kimo ndani, kimetengenezwaje, kinatakiwa kujibu hoja gani. Kwa kweli ni jambo tu ambalo tukikaa kwa utaratibu wa kawaida, hata kupitia mfumo wa kibunge tu, ni vitu vinaweza kupatikana mkavitazama, alimradi tu tufuate taratibu.
Kufuatia taarifa hiyo iliyotolewa na serikali bungeni, Mheshimiwa Spika Anne Makinda ametangaza kutoundwa tena kwa tume aliyoahidi kuiunda kwenda mkoani Mtwara kuangalia tatizo la gesi.
Amani hii iendelee kusudi maendeleo yapatikane Mtwara, na ahadi zile alizofanya serikali, waziri mkuu, sisi wabunge wenu tufanye kazi ya kuzisimamia na kuona kweli zinatokea kama ambavyo imepangwa. Kwa hiyo uundaji wa ile kamati hatutafanya kwa sababu itakuwa ni kama tunafanya duplication ya mambo. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo tutaunda kamati zenyewe.
Ni katika kipindi.